Na mtazamaji, safari yetu ya shamba kwa shamba bado inaendelea, na wiki hii kama ambavyo nilikuahidi, nitafanya ziara katika shehia ya Vitongoji, wilaya ya Chake Chake kusini Pemba, na nipo katika kikundi cha Mshikamano, kikundi ambacho ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa viungo, mboga na matunda, mradi ambao unatekelezwa na CFP, TAMWA pamoja na PDF kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Kumbuka, moja ya lengo la safari yetu ya shamba kwa shamba ni kuhakikisha kwamba na kuzungusha na kukupitisha katika mashamba yote ya wakulima ambao wananufaika na mradi wetu, kuweza kukuelezea na kukufahamisha maendeleo ya wakulima katika maeneo yao. Na leo katika eneo hili nimekuja na nitazungumza na wakulima wa eneo hili waweze kutuambia maendeleo ya shughuli zao za kilimo, na nimeambiwa kwamba wanazalisha zaidi nyanya. Sasa je, wamefikia katika hatua gani katika uzalishaji wa nyanya katika eneo hili? Mimi ni Gaspar Charles, ni ambaye ninakuongoza katika safari yetu ya shamba kwa shamba. Karibu tuwe pamoja.
Naitwa Juma Abdalla Juma, ninatokea katika shehia ya Vitongoji.
Wewe ni miongoni mwa wakulima ambao mmeanza kunufaika ama wamenufaika na mradi huu wa viungo, mboga na matunda ambao unatekelezwa na TAMWA, CFP na PDF kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Pengine mtazamaji angependa kufahamu ni shughuli gani ama ni kilimo gani ambacho mnajihusisha nacho katika mradi huu.
Mradi wetu sisi ulituchagulia kilimo cha tungule, na pia tukulianza prosesi hizo. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah kwa hatua tulofikia. Nadhani inatupa matumaini makubwa kwa sababu tumepata kidogo na tunaendelea kikubwa, kutokana kwamba na programu inakwenda, huenda biiznillah tukapata kikubwa zaidi kila kadri zinavyoenda, kwa sababu matarajio yanaonekana na muonekano unaonekana pia. Kwa hiyo nadhani mradi umetutoa katika sehemu moja kutupeleka katika sehemu nyingine, kwa sababu kipindi wakati tunaanza tulikuwa na ugumu sana. Mwanzo ilikuwa minzi ya maji ilikuwa ni migumu, lakini mradi umetuwezesha kwa hatua moja ama hatua nyingine mpaka kufikia hapa. Nadhani kwamba tuupe shukrani sana.
Umezungumzia kwamba kabla ya kuanza mradi mlikuwa hamna taaluma, hamna mbinu na ujuzi wa kutengeneza kilimo cha kisasa kwa namna hii. Pengine tungependa kufahamu ni taaluma ipi ambayo zaidi mradi uliweza kuwawezesha mpaka mkazalisha tungule katika ubora wa namna hii.
Taaluma aliyotupatia kwanza ni mfumo mzima wa utaratibu wa kuweza kuweka ule mjiti mpaka ukaweza kustawi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tukilima kutokana na zile taaluma hatujazipata, basi mjiti tulikuwa haufikii lengo. Unaona, unakuja kutia unapotea kwa maradhi, unaona, aidha kwamba kwa changamoto nyingi nyingi ambazo zilizopo. Lakini mradi kama mradi umekuja kutupa taaluma, kwanza umetupa mfumo au utaratibu mzuri wa kuweza kuipangilia ile miti yetu, lakini pia wametupa minzi ya kuweza kufanya mpaka tukajisikia kwamba ule mjiti unastawi kwa wakati na unazalisha au unatoa matunda yanayostahili, kwa sababu tulikuwa tukizalisha kipindi hiko, lakini ilikuwa tunda halina kiwango. Lakini baada ya kuja mradi nadhani mambo mengi wamekuja kutupatia.
Mmoja, lengo la mradi katika shehia hii ni kuhakikisha kwamba unawawezesha nyinyi wakulima kuongeza kipato chenu kupitia uzalishaji wa kilimo bora cha kisasa. Pengine sasa unafikiri kwa namna gani malengo ya mradi yameanza kutekelezeka kupitia shughuli zenu ambazo mnazifanya?
Nadhani kwa asilimia kubwa, kwa sababu nadhani kwamba kwa vile tunaanza na muonekano unaonekana, basi nadhani kwamba mradi umetupiga push au umetusaidia kwa kutosha, kwa sababu business life tumeanza na tulipoanza mpaka sasa nadhani kwamba ni awamu ya tatu kuvuna. Mara kwanza tulipata ndoo moja, la pili pia tukavuna kutokana na stage ya kuchanganya ile tungule. Mara pili tukavuna ndoo mbili, lakini natumai kwamba kwa mvuno wa leo tuna mpaka ndoo sita tunazovuna. Nadhani matarajio ni makubwa. Unaona? Kwa kila hatua na stage tunavyoenda, basi matarajio ni makubwa. Nadhani kwamba pia narudisha shukurani kwa mradi na uzidi kutuangalia kwa asilimia nyingine. Nadhani umetupa mafanikio na tutapata mafanikio kwa matarajio, kwa sababu hatua maendeleo inakuwa pale unapiga hatua moja, ukienda hatua nyingine unaona mabadiliko, na hayo pia tunayaona. Unaona? Tumeanza na moja, tunaanza na mbili, tunaenda na sita, huenda kwamba matarajio tukavuna mpaka ndoo 50, mpaka 100. Tunaenda na stage.
Naam, pengine umezungumzia mafanikio ambayo kimsingi tumeyaona na yanaendelea kuwepo.
Ndio.
Tunafahamu licha ya kwamba kuna mafanikio, hapakosi kuwa na changamoto ambazo pengine zinawakwaza kuweza kufikia malengo ya mradi katika shehia hii, kuhakikisha kwamba unaongeza uzalishaji lakini pia vipato na mifuko yenu inainuka. Kama wakulima wa shehia hii ama wa eneo hili na shamba hili, changamoto gani ambazo zinawakabili hasa ambazo mnahisi bado zinazidi kuendelea kuwakwaza katika kufikia malengo ya uzalishaji wa mazao yenu?
Changamoto zinazotukumba kwa wakulima au wa mradi mpaka sasa hivi wakati tunaendelea, kiukweli masuala madawa, kwa sababu kwa vile tu wakulima dogo, nadhani kwamba pia na narudia tena kusema kwamba tukianza kwanza pana ugumu, au jambo lolote wakati tunaanza lina ugumu. Kwa maana support tumepewa, lakini zaidi tukiweza kupewa support, jambo la kwanza kuja wale wataalamu mara kwa mara kuja kutukagua hatua baada ya hatua, nadhani pia kwamba sisi itaweza kutufanya nini, itaweza kutupa mfumo maalum, unaona. Lakini jambo lingine kwamba kidogo kwenye upande wa madawa kama wataweza kuja kutusaidia pia nalo, kwamba nadhani itakuwa watatuongezea ngole ile speed, kwa sababu speed bado tunayo, lakini watatupa ile speed mzuri kabisa.
Na pengine sasa wito wako ni upi kwa watekelezaji wa mradi huu, nikiwa namaanisha PDF, CFP pamoja na TAMWA, hali kadhalika kwa wafadhili wetu ambao ni Umoja wa Ulaya. Unatoa wito gani kwao?
Wito wangu kwa wafadhili na mradi, basi waweze kutuangalia sisi wakulima wadogo. By the way, kwamba katika mambo yetu na harakati, jambo la kwanza wale wataalamu wanakuja kila wakati, mara kwa mara, sio kila wakati lakini mara kwa mara. Lakini jambo lingine na kwenye masuala ya madawa pia, kama wataangalia kwamba dawa ipi itaweza kufanya kupambana, kwa sababu tushatumia madawa mingi na ya bei na gharama, lakini waweze kuangalia kama mradi watafute ile dawa ambayo itaweza kupambana na huyu mdudu, ili usiweze kukosti ile pesa ukanunua dawa ile dawa ile dawa ile dawa ile, mwisho wa siku ukaweza kupotea unashindwa. Tunashukuru sana Umoja wa Ulaya kwa kutuletea mradi huu wa viungo, mboga mboga na matunda. Kwa jinsi gani uliotufanya kwamba vijana kuwa na mwamko na kuweza kupata minzi mingi sana, kutokana kwamba kwa sababu tulikuwa tunajilea vibaya. Tulikuwa tunakaa barazani, story nyingi finyu zilizokuwa hazieleweki, tunapata fikra nyingine za kuweza kufanya. Lakini mradi huu kupitia Umoja wa Ulaya, mradi wa viungo na mboga mboga, umekuja kutukomboa vijana. Na wito wangu kwa vijana na kwa mradi pia, usichoke kutusupport wakati au stage B, kila stage, ili waweze kutukomboa vijana, tuache tutoke katika zile harakati ambazo tulizonazo vijana. Kuacha madawa ya mapombe na madawa ya kulevya, turudi tuwe nguvu kazi kama ninavyosema anwani.
Jina naitwa Leila Juma Haji.
We ni miongoni mwa wakulima ambao wapo katika mradi huu wa viungo, mboga na matunda, na tunafahamu mradi huu unalenga hasa hasa kuwainua nyie akina mama kuweza kujiinua kiuchumi. Kwa namna gani mradi umeanza kunufaisha wewe kama mkulima kupitia mradi huu kuweza kujiinua kiuchumi, umeanza kufaidika kwa namna gani?
Tulipoletewa mradi huu nimepata taaluma, nikalima mboga, nikalima nyanya hizo hapo. Na sasa hivi tayari alhamdulillah tushaanza kuvuna nyanya. Hizi hapa naanza kuzitumia leo, 500 yangu ishaka hapa sasa hivi. Nilikuwa sina, ibidi nikatoe 500 yangu. Na mboga vile vile tushaanza kuvuna, tushaanza kutumia nyumbani. Kwa hivyo nimepata manufaa mengi kutokana na mradi huu wa kilimo. Kwa hivyo nawashajihisha kina mama wenzangu na wao wajishughulishe na mradi huu wa kilimo kwa sababu una faida nyingi za nyumbani. Unapouza unapata pesa za kutumia zako wewe mwenyewe, unapata pesa za watoto za skuli, unapata pesa za sabuni bila kumtegemea mtu yoyote.
Mradi huu wa viungo umetusaidia sana kwa sababu kwanza ulitupa elimu na lengo kubwa ni kumkomboa kijana, lakini pia na mwanamke. Na katika hili mradi huu ulikuwa unalenga zaidi kuangalia afya za binadamu, kwa sababu ulikuwa unalenga zaidi katika masuala ya kilimo hai. Sasa tumepata elimu ya kilimo hai na mbinu mbalimbali ambazo kwamba za kuzitumia ili kuweza kutunisha mifuko yetu na kuweza kujikwamua kimaisha au kujiajiri vijana. Baada ya kutupa elimu, pia mradi huu umetusaidia katika miongoni mwa mambo ya miundombinu, kwa sababu tulikuwa tuna kisima, lakini changamoto ya mashine walituweza kutusaidia mashine, pia wakatupa mpira wa kupelekea maji pamoja na tenki, Na sisi wenyewe hatukuwepo nyuma, tukaweza kuchangia baadhi ya vitu, tukachangia kutengeneza mnara na kutafuta baadhi ya mipira ili kuweza kuendesha hii kazi tunayoifanya. Na tukaona kwamba hatuna haja ya kuzidharau zile nguvu ambazo kwamba ametupa wafadhili. Tukaona tupambane, tukope, tunyang'anye ili mradi kuweza kusimamisha ili lile lengo ambalo kwamba alikuja nalo kutukomboa vijana, na sisi tuweze kupambana nalo kama hali mnavyoiona katika eneo letu tulivyo sasa hivi. Na tumeshaanza kuvuna, tunaanza kuiona mwelekeo wa faida, ingawa faida haijaonekana moja kwa moja, lakini tayari tumeshaanza kuvuna taratibu. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunaweza tukapata faida hapo mwishoni. Lete shukrani zangu kwa wafadhili wa mradi, pia na wasimamizi wafadhili wa mradi ambao kwamba ni PDF, TAMWA pamoja na CFP. Lakini pia shukrani hizi ziende kwa wale ambao kwamba wametoa pesa yao wakaona kwamba kuna haja ya kusaidia vijana wa Pemba au wa Tanzania, Umoja wa Ulaya. Kwa kweli tuwashukuru sana na tunawaambia msichoke, muzidishe juhudi kuweza kutusaidia vijana kutukomboa katika maisha ili tuepuke na matatizo mbalimbali ambayo kwamba vijana yatakuta. Jamani vijana, hakuna kitu katika maisha kinachopatikana bure. Jambo lolote linalopatikana lazima upate shida. Sasa vijana tuache kukaa maskani, tuache kulumbana, tuache kutafuta maneno ambayo kwamba hayana msingi, tujitoe, tufanye kazi, kwa sababu kilimo ni kazi na kilimo ni ajira. Tusiwaze tu kuajiriwa kwamba tuseme kwamba ajira ni serikalini. Wakati mwingine unaweza kaajiriwa serikalini lakini usifikishe malengo yako. Unapojiajiri wewe mwenyewe ndio unajifungua katika maisha.